Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto, mwanadada huyu mlimbwende kabisa, kipenzi cha Kevin Sowax. Sasa moja ya posti ambayo ameiposti Hamisa Mobetto ni inamaanisha ni kwamba hajali wala hasikii kitu chochote kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Kumbukwe kuna sekeseke ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu mpenzi wake Kevin, wakidai ya kwamba Kevin ana mke mwingine. Kwa hiyo hata kama Hamisa ataolewa basi atakuwa ni mke wa pili. Sasa Hamisa Mobetto ameibuka na ya kwake, akimaanisha kabisa hajali kile ambacho kinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Yeye ameibuka na ya kwake. Haya hapa, amekuja kuposti moja ya picha zake safi kabisa akiwa amependeza kinomanoma, kisha akaweza kuandika moja ya ujumbe akisema kwamba wengine furaha tulionayo sio kwamba tuna kila kitu. Wengine furaha tulionayo sio kwamba tuna kila kitu, bali tulifunzwa kushukuru na kuridhika kwa kile tulichokipata. Unaambiwa bali walifunzwa kushukuru na kuridhika kwa kile ambacho wamekipata. Akaweka emoji ya makopakopa, kisha akaweka emoji za kushukuru, kisha akawachia walimwengu na wao wajimwaemwae kwenye uwanja wa komenti. Na kweli maoni yamekuwa ni mengi sana. Wa kwanza akiwa ni kipenzi chake Kevin Sowax ambaye anahusishwa kuwa na mke mwingine tofauti na Hamisa mwana wa Mobetto. Alikuja akasema kwamba my everything, akaweka emoji za makopakopa na kupenda mno, akaweka emoji za makopakopa ya kutosha, yani wewe ni kila kitu, ninakupenda sana, ninakupenda mno. Kisha akaweka emoji zake safi kabisa za makopakopa. Lakini Hamisa mwana wa Mobetto na yeye hakukaa mbali na komenti ya mpenzi wake, alikuja akamtagi Kevin, kisha akasema kwamba you mean the world to me. Oh wow, akaweka emoji za makopakopa. You mean the world to me. Hapa alikuwa anamaanisha, nafikiria unamaanisha ulimwengu kwangu. Oh, moja ya komenti ambayo amekomenti Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa Shumi akasema kuish, lakini Hamisa Mobetto akasema kuz, nimekumisi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa anapenda sana urembo, ila huwezi kumkuta na mikucha mirefu kama jini. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kukimbia. Hii ndo maana halisi ya mwanamke msafi, mwenye mikucha yao staki makasiriko, wenye mikucha yao mimi staki makasiriko. Lakini huyu hapa akaja Misa wa Sowax. Lakini Hamisa Mobetto akamtagi akasema la, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akaja akasema kwamba kama unampenda Hamisa gonga like hapa, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama yake na mama nakupenda sana, akaweka emoji pia za makopakopa. Lakini huyu akaja akasema kwamba waziri wa maendeleo ya nchi, vijana na watoto, nakupenda Misa wangu jamani, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kupendwa kuzuri kula raha la Hamisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie superstar wetu wamekomenti, amejibu na wala hajali kile kinachoendelea. Lakini huyu hapa Kale Masoli akasema kwamba madam tajiri. Lakini huyu hapa akaja akasema pendeza sana, so beautiful. Lakini huyu akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akaja akasema ndo maana Kevin Sowax anakupenda na kuandika jumbe nzuri nzuri kuhusu wewe. Lakini nakupenda Hamisa wangu, mpole mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukipata Nigeria ni mwendo wa vitenge tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona umetukumbusha Mrs Kevin. Kevin sio Nigeria, Kevin ni Mtogo. Lakini sweetheart, lakini upo kama mimi, nalizika na hali yangu alafu sijali wala nini. Lakini huyu hapa usiende kufanya surgery mwaya, you look good. Hivyo hivyo Hamisa Mobetto usiende kufanya tena surgery. Lakini huyu hapa akaja akasema Mwenyezi Mungu akujalie. Hamisa Mobetto akamtagi akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama kweli usingekuwa wewe, hakika nchi yetu hata bandari isingeenda. Ndo huyu hapa.
Tunakupenda bule bule wewe. Ndo huyu hapa, tunakulavu bule bule wewe. Hakika maoni ni mengi, kila mmoja amezungumza kila ambacho anajisikia baada tu ya ujumbe wa Hamisa Mobetto akidai ya kwamba wengine furaha tulionayo sio kwamba tuna kila kitu, bali tulifunzwa kushukuru na kuridhika kwa kila tulichokipata. Ukimwona mtu ana furaha sio kwamba ana kila kitu, hapana, bali huyo mtu utambue amefunzwa kuridhika na kila kitu ambacho yeye amefanyiwa na Mwenyezi Mungu kwenye maisha yake. Kila kitu sio kwamba ana kila kitu, bali ni ukuu wa Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Ndio maana unamwona ana furaha na enjoy maisha. Usimchukulie kwamba labda anavyo sana, hapana. Tujifunze kushukuru kwa kila jambo. Moja ujumbe huu ukiufuatilia kwa ndani kabisa utakuja kukumbusha, yani tujifunze kushukuru, tujifunze kujipa raha kwa kila jambo ambalo tunatendewa na Mwenyezi Mungu. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.